Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 12:20 za jioni huko eneo la Migombani hapa mkoa Mjini Magharibi Unguja, kwenye duka la kuuza pombe kwa maana ya vileo kwa jumla, duka hilo linajulikana kama Migos. Maafisa wa bodi ya vileo Zanzibar wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida za kazi walifika dukani hapo kutokana na kupata taarifa za tuhuma kwamba kwenye duka hilo wanakiuka sheria ya udhibiti wa vileo hapa Zanzibar. Walipofika pale, wakati wa mahojiano kati ya maafisa hao na uongozi wa duka hilo, kukatokea na kutokuelewana na kurushiana maneno. Hivyo kulazimika maafisa hao wa bodi ya vileo kuwataka viongozi hao wa duka hilo kutoka pale na kuongozana nao kwenda nao sehemu salama ya majadiliano. Kwani kwa mujibu wa sheria hii ya vileo, miongoni mwa adhabu ambazo wanastahili kupewa wanaokiuka kulipa faini. Hivyo waliondoka nao na kwenda nao eneo salama ambayo ni ofisini kwao kwa ajili ya majadiliano, na mwisho wa siku watekeleze adhabu waliopewa na mamlaka hiyo. Sasa kilichotokea mara baada ya tukio hilo ni taarifa ambazo zimetoka kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, kwenye mtandao mmoja ambao siwezi kuutaja jina, ambapo kulikuwa na taarifa ambayo imeeleza kwamba tukio lile lilikuwa ni tukio la utekaji nyara na kwamba watu wale walitekwa nyara na watu wasiojulikana kutokana na hali ilivyokuwa pale. Sasa jeshi la polisi linakanusha vikali taarifa hiyo na kwamba pale hapakuwa na utekaji nyara, na hali iliyojitokeza pale ni hali ya utendaji wa kisheria na kihalali wa mamlaka ya kisheria na halali ya usimamizi wa uuzwaji wa vileo hapa Zanzibar, na hakukuwa na namna yoyote ambayo iliashiria kwamba vitendo vilivyofanyika pale vilikuwa ni vya utekaji nyara. Ombi langu ni kwamba jeshi la polisi linawaomba wananchi kwa ujumla kuzipuuza taarifa hizo, ni za uongo na za uzushi. Hali ni shwari na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama liko imara kuimarisha usalama visiwani Zanzibar. Pia jeshi la polisi linawataka wale wote wanaokinzana na sheria kuacha mara moja kutoa taarifa za uzushi na uongo pale vyombo vya usalama vinapochukua hatua dhidi yao kutokana na makosa wanayoyafanya. Asanteni.